Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Halmashauri ya mji wa Njombe imetakiwa kuisimamisha kazi kampuni ya ulinzi ya Mputa Security inayolinda katika hospitali ya Kibena kutokana na kuongezeka kwa malalamiko ya wizi wa pikipiki. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Njombe Bi Kissa Kasongwa hivi karibuni akiwa kwenye kikao cha maandalizi ya mwenge kilichofanyika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Njombe na kuagiza kusimamishwa haraka kampuni hiyo. Bi Kasongwa amesema kufuatia kupokea malalamiko mengi yanayohusu wizi wa pikipiki zinazoegeshwa hospitalini hapo wakati wamiliki wake wakiwa kuona wagonjwa, kitendo hicho hakivumiliki kutokana na matukio hayo kutokea yakiwa ulinzi upo muda wote.
Lakini kuna malalamiko nimepokea kuhusu Kibena, sijui kama mkurugenzi umeyapata. Kuna wizi wa pikipiki, kuna wizi unaendelea pale Kibena. Nadhani OCD ile unalo. Sasa kwa maana hii katika majukumu yangu ya kawaida, ili nakuelekeza mkurugenzi, kakae na watu wako, ile kampuni isimamishwe kazi kwanza ya ulinzi pale, itafutwe kampuni nyingine wakati tunaendelea kufanya uchunguzi wa makosa haya. Tuwezi kuwa hospitali ambayo ndio kimbilio iko pale mjini, alafu kila siku watu wanaibiwa. Na nimepokea malalamiko hata jana asubuhi nilikuwa naishughulikia hili jambo. Wasimamishwe kwanza, tufanye uchunguzi wetu, tumalize na polisi, ndipo tuweze kujua kwamba wanaweza kuendelea au vipi. Kwa sababu hatuwezi tukakaa hapa tunawaambia mambo ya mauaji, mambo ya nini, huku tena watu kila siku mtu anapeka pikipiki wanaibiwa, wanaibiwa. Imewajaa watu wa Njombe kiasi kwamba sasa inaleta kiusalama sio salama. Ile kampuni iondolewe pale, tulete kampuni nyingine wakati tunatazamia kupunguza matukio ya wizi wizi pale Kibena.
Kituo hiki kimelazimika kumtafuta msemaji wa kampuni ya ulinzi Mputa Security Bi Hilda Festo Mwende wa kampuni hiyo inayofanya kazi za ulinzi katika hospitali ya Kibena na kukiri kutokea matukio ya wizi wa pikipiki ambao ulitokea mwaka jana hospitalini hapo wakati mlinzi akiwa hayupo getini.
Ulinzi kwa sasa hivi uko vizuri, japo kipindi cha nyuma mwaka jana kuna pikipiki ilipotea pale, lakini yule mwenye pikipiki alipofika pale getini hakukuta askari. Yeye alipofika pale akapaki pikipiki yake na kuweza kuingia ndani, wakati hakukabidhi kwa nani? Kwa mlinzi. Kwa alipoingia ndani, alipotoka akuta pikipiki yake haipo, ndo ikawa yani kama malalamiko. Ndo kuna manager alikuwepo hapa, sema sasa hivi amehamishwa, sasa hivi yupo Songwe. Yule manager ndo alikuwa anasimamia hiyo shughuli yote. Lakini katika mazungumzo hayo waliongea na iliisha, waliyamaliza hayo. Mlinzi alikuwepo lindoni, lakini muda huo wakati huyo mtu anaingia getini pale, mlinzi hakuwepo pale getini, alikuwa ameenda ndani kule.
Kwa hiyo alipofika pale akapaki tu pikipiki yake pale bila makabidhiano yoyote, akaweza kuingia ndani. Mlinzi wa kampuni yetu yupo mmoja, lakini yupo na mwingine wa pale pale wa kwao. Hasa kwa siku hiyo ndo alikuwa sielewi kama huyo mwingine alikuwa ameenda wapi.
Baadhi ya wakazi wa Kibena hospitali na wanaokwenda kuona wagonjwa akiwemo Amani Mwagilicha, Dani Nderwa na Ezekiel Muhema wamesema tatizo la kuwepo mlinzi mmoja ni kusababisha matukio ya wizi kuongezeka, ambapo tukio la mwaka jana walipomhoji mlinzi alijitetea kwamba alikuwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, yani mochwari, kwa kazi nyingine.
Labda niseme pikipiki iliyoibiwa ni mwaka jana. Hiyo ninayejua mimi kwa mara ya mwisho ni pikipiki ambayo iliibiwa, mlinzi akisema yeye hakuwepo. Lakini katika kufanya tafiti kwamba ikaonekana yule aliyeibiwa kwamba wakati anapaki pikipiki alimuona mlinzi. Lakini sema basi kwa sababu ni kampuni la ulinzi halikuweka utaratibu, ndio maana ifika mahali mwenye pikipiki anafika pikipiki kuibiwa, kwa sababu hiyo hospitali mimi naamini kwa sasa kwa sababu imeshawekewa fence na ina geti, ambacho labda ushauri kinachotakiwa pale waandae daftari, mtu anavyoingia na chombo cha moto kama na pikipiki basi afike pale apaki pikipiki, aelekezwe wapi apaki.
Ni vizuri sana pale getini ulinzi uongezwe, kwa sababu kwa siku anashinda mlinzi mmoja ambaye yuko zamu. Ni vizuri sana kuwa na walinzi wawili ili kusudi ikitokea dharura yoyote ile, mmoja ameenda labda maodini, lakini mmoja anakuwepo pale kwa ajili ya kuangalia hali halisi ambayo ipo pale, kuwasaidia wagonjwa wanaoingia na wanaotoka kiusalama zaidi, kwa sababu kuna watu wanakuja na vyombo, kuna bodaboda zinakuja pale, watu wanaacha vitu vya kawaida, vitu vingine.
Geti mara nyingi ukipita pale unakuta mlinzi mmoja. Sasa kwa hospitali yetu ilivyo kubwa, kuwa na mlinzi mmoja si sahihi sana, au ni sahihi kutegemeana na wao wanavyoona, lakini ushauri wangu ilikuwa wawe na walinzi wawili.
Hata hivyo, kwa mujibu wa msemaji wa kampuni ya Mputa Security mkoani Njombe, inadaiwa bado taarifa za kusimamishwa kampuni hiyo hazijaifikia na wanaendelea na kazi katika hospitali ya Kibena. Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Michael Ngilangwa.
Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.